Na uoga. Uoga uliingia kupitia dhambi. Fungua Mwanzo sura ya 3, utaona Adamu na Eva walipotenda dhambi, waliposikia sauti ya Bwana wakajificha. Tayari hofu ilipoingia ndani yao, uoga uliingia hapo, maka wakaogopa sauti ya Bwana. Kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Na ndio maana dhambi ikiingia kwako, tukiona watumishi wa Bwana unaweza kuwakimbia. Wataniuliza hawa, wataniuliza, mtumishi, mbona huji kwenye ibada? Sasa, takuja, takuja, takuja. Lakini ulikuwa wa kwanza unahudhuria wewe. Takuja mtumishi. Kwanza akikuona unajua yule ataniuliza. Anapita hivi. Dhambi kishaingia utaogopa tu watumishi wa Mungu. Popote ukiwaona utaanza kuwakimbia. Dhambi. Anaendelea kusema kwamba maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na upendo. Maanake ikiingia dhambi tayari upendo unapotea na moyo wa kiasi. Ukiona moyo wako unazidi, hauna ukiasi, unafanya vitu zaidi, tayari unakosea. Bwana Yesu apewe sifa. Roho yote ya uoga inatoka kwa ule adui na sio kwa Mungu. Mungu anatuambia sisi tuwe majasiri, tujiamini na tujikubali na twende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ufunuo wa Yohana sura ya 21 anzia mstari wa 8. Mimi napendaga kuanza na juu. Tuanzie juu juu pale napoanza, ili ukishuka hivi unaanza vizuri. Mimi naipenda sana Ufunuo wa Yohana sura ya 21, naipenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Kipata kibali kaipitie. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kwa bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi kikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao. Huyu anayezungumzwa hapa ni wale ambao watapata nafasi ya kuingia mbinguni. Sasa hivi hatulali, tunautafuta uso wa Mungu, tunaomba zaidi, tunafunga zaidi, tutapitia shida za dunia hii, lakini mbele za Baba atatufuta chozi. Mtasemwa, mtatukanwa, mtadhalilishwa, lakini anasema mtafuta chozi. Kula kutakuwa tena na kulia, bali kutakuwa tu na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mimi ninaenda, najua moyoni mwenu kuna huzuni, lakini baadaye tafurahi, tashangilia. Watawanena vibaya, watasema vibaya, lakini baadaye kuna utukufu mkubwa. Kuingia katika wokovu kusikufanya ukawa dhaifu, kusikufanya ukawa mnyonge. Jua upo kwenye njia salama, ambapo ukipata nafasi ya kuingia paradiso mbele za Baba atakufuta chozi. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusema, nikasikia sauti kubwa toka katika kile kiti cha enzi ikiwa, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake. Kwa Baba huko. Naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena. Kwa watu wakapata nafasi ya kwenda kutoka katika unyakuo. Wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha, na mambo ya kwanza yamekwisha. Nasema wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi atasema, tazama, nafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unyakuo upo kweli, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Katika unyakuo hautaangalia ulikuwa askofu, ulikuwa mchungaji, ulikuwa nabii, ulikuwa mwinjilisti, ulikuwa kuhani, ulikuwa mwalimu. Hautaangalia ulifunga sana, uliomba, uliponya, ulifungua. Utaangalia mapenzi ya Baba ulifanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila aliyesema Baba Baba ataingia mbele za Bwana. Unyakuo upo kweli, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Siku na saa anajua yeye, mfalme wa wafalme, Bwana mabwana.
Baada ya unyakuo itakuja dhiki kuu ya dunia. Dunia itapita katika dhiki kubwa sana ndani ya miaka 7 ambayo itakuwa ni migumu sana kwa watakaobaki kwa ajili ya awamu wa pili. Wakati huo mpinga Kristo atakuwa ameitawala dunia kwa sehemu kubwa sana. Na leo hii mnaona mabadiliko chanya na mkifurahia mabadiliko ya teknolojia, mkiona kwamba mnaendana na usasa. Zinakuja teknolojia za kisasa na bora ambazo tukiamini zinatusaidia, lakini ndio mchakato wa mpinga Kristo kutuingiza katika mtandao na system kirahisi zaidi. Leo hii fedha zote zinahamia kwenye msimu. Leo hii hutaki tena kulipa kwa fedha, unalipa kwa kuskani. Tunaingizwa vitu kidogo kidogo kwenye mtandao, tunaingizwa kidogo kidogo, mwisho wa siku tutazoea, utaona kawaida. Lakini ni mpango wa mpinga Kristo watu wote waingie katika hiyo mifumo, aweze kuwatumia, awapige chapa ya 666 na asipate nafasi. Kadri teknolojia inavyozidi kwenda haraka, na ndivyo wateule wanazidi kupungua. Imewekwa miaka 7 kwa maana ingezidi hata wale wateule pia wasingepata nafasi. Watakaoenda nafasi ya kwanza, natamani sisi sote tupate kibali cha kuvuka, maana nafasi ya pili ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu hutaruhusiwa kuuza wala kununua bila kuwa na chapa ya 666. Yaani ukijiona umebaki, nenda zako msituni, kale matunda, kale nzige kama Yohana na asali. Kwa sababu huku mjini kote hakutakuwa na kuuza wala kununua bila kuwa na chapa ya 666. Na ukiweza kuvumilia kukaa kwa kipindi chote hicho bila kuwekewa hiyo chapa, nayo utapata nafasi ya kwenda katika hiyo nafasi ya pili, second selection. Na sio rahisi. Unaikiwa panga hapa, haya tunakata hivyo, na bora hata akate polepole mdogo mdogo, ili watu seme jamani, basi wakupeleke hospitali wakushone, uendelee upigwe hiyo chapa 666. Bwana asifiwe. Ni nyakati ngumu sana tupo leo, ni nyakati ngumu sana, na ukijiona mpaka leo tupo, manake wale wateule bado wapo. Baada ya miaka 7 ambapo wale watoto watachukuliwa katika unyakuo tena kuketi katika ufalme wa wafalme, Bwana wa mabwana mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe sana. Baadaye watarudi duniani kuja kuishi pamoja na Kristo katika wakati wa amani, na wakati huo hakutakuwa tena na mpinga Kristo, kwa sababu atakamatwa na kutupwa, manabii wa uongo atakamatwa na kutupwa, hawatakuwapo tena, ila shetani atakuwepo. Kasoma vizuri kitabu cha Ufunuo mtaelewa. Na hapa vitu vigeni kidogo. Naye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nafanya yote kuwa mapya. Akawaambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega. Alfa manake ni mwanzo na Omega mwisho, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchem ya maji ya uzima bure. Roho Mtakatifu. Yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudio sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto la kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Waoga kumbe sio kwa Baba, sehemu yao ni kwenye lile ziwa la moto. Tazama Yeremia, mimi ni mtoto najidogosha uoga, lakini Bwana anasema nitatia maneno yangu kwa kinywani mwako, naye nimekupa amri, utang'oa, utabomoa, utaharibu, utakujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya shetani ni kukutisha kidogo, anapima, anatingisha kiberiti kuangalia upo vizuri. Ukiingiza uoga ndo anaingia. Mathayo sura 14 anzia mstari wa 30. Wangapi wanamfahamu mbwa? Mbwa anapokuwa mkali akianza kukubwekea na kupima kwanza. Wapo mbwa ambao ukiwakazia macho alafu unawafuata, unaona huyu anayekuja huyu sio mtu mzuri, anakimbia. Lakini akishabweka tumekimbia na kuingia safari. Shetani yupo hivyo. Lazima aje kwanza kwa vitisho. Utasikia mchanga chwa. Utasikia mchele kesho asubuhi umemwagwa nje. Kesho utasikia mara mlango, mara maji umemwagiwa kitandani. Lengo upesuke tu. Utaanza tu mwenyewe pale. Ya. Huyu kumbe rahisi kumuingia huyu. Lakini huyu jamaa mbona tumekuja jana? Wala mpango na sisi kama hata. Anatuona kweli, anatuona huyu. Anaona naona. Kesho arudi. Unajua yule kwanza haogopi, Kwanza haufii. Hebu mtazame mtu mmoja katika hiyo Mathayo anaitwa Petro. Unafahamu Petro? Petro ndio mapetro wengi wapo leo hii. Kisa ambacho Petro kilijaza uoga ni hichi hapa. Fungua Mathayo sura ya 14 kuanzia mstari wa 30. Petro kwanza, Kristo baada ya kumalizana yale makutano wakapewa mikate pale, baada wakala. Kristo akawalazimisha wale wanafunzi wake watangulie, yeye akati anawaaga makutano. Hapa mnamuona Kristo ya kwamba baada ya kumaliza ile huduma akaenda kukaa kwenye kusali, akapanda mlimani, akaenda kuomba. Baada ya pale ile zamu ya 4 usiku ilipofika, wakati wakiwa kwenye chombo chao wakamwona Kristo anatembea juu ya maji. Walipoona wanafunzi wake wakaogopa, wakafedheheka. Kristo akamwambia, msiogope, ni mimi. Petro. Unaona? Sije nikasema mwenyewe hapa. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa mguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana uniokoe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kanisa la leo tupo hapa, tupo kama Petro. Kristo anatuita njoo. Tukipitia wakati tunakanyaga kwenda kwa Yesu kumkaribia katika uokovu unaotafuta uso wa Mungu kuufata zaidi na kutaka kumjua Yesu, unapokutana na mawimbi unazama. Mawimbi ni changamoto. Ili uweze kumkaribia Yesu lazima hapa katikati kuna mawimbi utapita. Bwana Yesu asifiwe. Kristo alimwambia Petro, njoo. Hapo imeandikwaje? Nasema mara Yesu alinena akamwambia, jipe moyo, ni mimi, usiogope. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo Petro. Akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji. Petro akaamua kumfuata Yesu kwa miguu juu ya maji. Wakati anakwenda hapo katikati hapo kukutana na upepo, na ndipo watu wengi hapo tupo kwenye wokovu, tukiutaka kufikia kima cha Kristo, kufikia, tunakutana na dhoruba hapa. Hatupigi yowe kwa Baba, tunajitetea. Ngumu kidogo kunielewa. Bwana asifiwe. Petro alipoona anataka kuzama akapiga yowe. Sisi tukitaka kuzama tunajitetea, tunataka tujikwamue. Bwana asifiwe. Njoo Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Alipokutana na magumu, unaogopa, unaanza kuzama, unaanza kukimbia huduma, unaanza kukimbia watumishi. Kisha unapoanza kukutana na ile dhoruba tu unaanza kupotea. Sasa alipoanza kupotea Petro alifanya nini? Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe, akasema, Bwana uniokoe. Tunapopitia katika magumu, unamwita nani? Baba yako, mama yako, shangazi, mjomba, binamu, kaka, dada, mdogo? Alimuita Bwana niokoe. Ewe mtumishi wa Bwana, unapopita kwenye magumu na dhoruba, unamwambia Bwana nitetee kwenye kazi yangu, kwenye huduma yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, ninaomba Bwana unitetee, ninapita hapa pagumu. Lakini Kristo akamjibu, akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona unaona shaka? Kwa sababu tayari ameshakwambia tangu mwanzo ya kwamba mimi ni ngao yako. Una hofu nini? Unaogopa nini? Akaendelea kusema, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ukakoma. Maanake Kristo alipomshika mkono akaenda naye kwenye chombo, maanake chombo ni huduma, huduma ikaendelea ikatulia na ikasonga mbele. Unapopitia kwenye dhoruba, wewe mtumishi wa Bwana, unamuita nani? Unamuita Yesu akutetee ama unamuita nani akupiganie? Kumfikia kima cha Yesu sio rahisi, sio simple.
Ukijiona umemuelewa Yesu, ndio bado hujamuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umemjua, ndio bado hujamjua. Ukiona bado hujamjua, taka kumjua. Bwana Yesu asifiwe. Hawa mama zetu mnaona anakuja hapa kila siku na baba hapa anakuja kila siku kwenye mikesha wakitaka kumtafuta uso wa Mungu. Kijana, mimi na wewe tunataka tulale. Bwana apewe sifa. Tujitafakari na tubadilike. Kukifikia kima cha Kristo kuna mapito mengi sana. Wewe ambaye umepata neema hii ya kupata wokovu angali ni kijana, una bahati kubwa sana. Manake vijana wenzako leo hii unaelewa walipo. Zaburi ya 91 mstari wa 2 ambao wengi tulipitia hapa. Bwana ndiye nani? Kimbilio lako, naye ndiye Mungu wako utakayefanyaje? Utakayemtumaini. Kwa hakuna haja hata kuhofia. Mtumaini yeye Kristo katika kila jambo. Shetani nguvu zake mpaka hivi sasa ni ndogo kwa mtu ambaye ameokoka.